Unaamini kwamba katika timu yetu ya Taifa Stars hakuna mtu kama Pacome?
Yuko wapi? Huyu bwana mtangazaji, utapata dhambi bwana wewe. Timu ya taifa Tanzania kwa useme kuna mchezaji kapa Pacome pale. Mtu ana basi buu nimemalizia mwisho. Yeye na kipa afumba macho. Buu anafumba macho na kipa hivi no striker huyo.
Nani?
Buu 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 mimi simalizii huko buu.
Mu nani?
Na buu.
Sijui.
Kwa itikabu yake yenyewe tu yeye na Diarra hivi anafumba macho. Alafu unamweka timu ya taifa. Unategemea nini?
Kibu.
Buu mimi si kibu bwana.
Kandaji.
Buu. Wewe bwana unataka kugombanisha buu.
Na mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na shabiki kichefuchefu. Tumuona ana Ben Ben tu hapa. Vipi kaka kwema?
Kwema mkuu, kwema kwema ndugu mtangazaji aisee.
Una Ben Ben wakati ukija kuangalia jana mmebutuliwa Tanzania.
Sio timu yetu. Ni timu yetu ya taifa. Yaani hiyo ndio timu yetu ya taifa kiukweli yani. Sio kushangaa yani.
Sio kushangaa.
Sio kuishangaa kwa yani sio kuishangaa. Ndio timu yetu ya taifa ndugu mtangazaji hiyo.
Unafikiri kinachofanya mpaka mmekuwa mnadufuliwa dufuliwa kila siku kwenye swala la national team ni kitu gani ambacho kimefanya? Ni uwezo?
Sisi ni wa ovyo ovyo. Hamna cha kulemba lemba.
Ni
Yaani sisi ni wa ovyo ovyo, hakuna cha kulemba lemba.
kivipi?
Yaani kama mimi ningekuwa na mshauri wa mama, ningekuwa na mshauri wa mama, hizo pesa ambazo timu ya taifa kwanza ungefuta. Wanatutia hasara na kutia hasara tu. Serious kabisa.
Wanatia hasara.
Yaani hizi pesa zinazotoka kwa mama kwa hapo kwa kusupport swala michezo, swala mpira Tanzania hii kweli. Wangejua thamani ya ile hela. Vitanda vingapi Muhimbili au Amana ingeenda kulipia, mama anakupeni nyinyi. Nyie mnamfikiria vipi yule mtu? Pale timu hamna. Kiukweli yani, sisi ni wahovyo ovyo.
Wachezaji ni sio bora.
Ovyo. Sasa nilikuuliza ndugu mtangazaji, wachezaji wa timu ya taifa, kocha timu ya taifa, benchi la ufundi timu ya taifa, mambo matatu haya, nani wa ovyo ovyo hapo? Nitajie wewe. Nyinyi mtajieni wa ovyo ovyo nani?
Nani?
Wote wa ovyo ovyo. Kwa sababu kukiwa benchi la ovyo ovyo, kocha ovyo ovyo, hata unamkuta hata wachezaji utaenda ovyo ovyo tu. Sisi haiwezekani kila siku sasa haya, oh, sisi kina nani jamani, kwani sisi hatujui mpira?
Uwezo wa wachezaji labda uwezo wa wachezaji.
Nasema karne na katika hiyo. Pia tumsubiri Yesu aje kuwa namba 7 pale. Lakini kwa sisi kwa sababu gani? Unajua ndugu mtangazaji, kuna baadhi ya vitu labda tubadilike yani. Habari za kuchukua wachezaji mtoto wa mjomba, wa shangazi, mtoto wa nani unayemjua nije kidogo uishe. Wachezaji bongo wapo.
Kwani kuna wachezaji wanabaguliwa?
Bwana wewe. Bwana, yote tuingie bwana, niulize kwa yani niulize, usinitafute niongee bwana. Hivyo fuatilia rekodi ya timu ya taifa. Yaani sisi timu za ovyo ovyo Afrika zinatufunga. Tumeenda kujaribu na wale zetu mazeruzeru kwa na hatufunga. Tukajaribu na kina nani niambie wewe.
Sasa Kenya.
Wapi? Kenya utamweza Mkenya? Kipimo cha Morocco kapigwa na Mkenya. Weka kupiga Morocco, unataka nini nitafutie wewe hapa? Unataka pointi gani ugewe? Mimi kama ndio kafu la kushusha mwisho, Kenya nampandisha juu kwa sababu kampiga Morocco, Morocco kakutandika wewe. Sisi timu yetu ya ovyo ovyo, uswaiba mwingi.
Unafikiri kwani wewe kwani uone mbinu za mwalimu zikiwa zinafanya kazi ya Hemed Morocco?
Wapi?
Zikiwa zinafanya kazi uzione?
Tubadilike bwana. Tusije kuharibu vitumbua vya watu bwana, tubadilike bwana.
Mbinu uzione?
Wapi? Wapi?
Timu ya taifa zikiwa zinafanya kazi.
Lini tunafaa sisi wa Tanzania kwa timu ya taifa watusongopeane bwana? Mwenye furaha timu ya taifa ni ule mzungu walizozo tu. Tubakia wote sasa tunalia hapa Bongo tangia enzi hizo. Haya, oh, tumefungwa. Mimi nimeacha kushangilia timu ya taifa tangia enzi za Maximo. Nimeiacha kuishangilia timu ya taifa tangia enzi za Maximo. Na kina Tegete ile. Alivyoondoka Maximo akasema huyu jamaa kama ingeachwa ingetufikisha mbali sana. Uvumilivu na sio uvumilivu, inaweza kuna mijitu inapiga kwenye stadi za makocha hawa.
Napigwa vipi?
Kwa sababu ndugu mtangazaji, kwa nini tusiweke mfumo wa kocha kama wachezaji? Yaani si kila siku ya Mungu tunalia sisi tu. Tatizo tujui makocha
Kuna wachezaji wanafuata mbinu za kocha.
wapi? Kwani kocha itoka nao akademia? Kocha mambo yake madogo tu. Wewe unakuwa chukua wachezaji wote ma superstar na timu moja.
Oh, kocha silaumiwe.
Muunganiko tu, muunganiko nani?
Kocha silaumiwe.
Wote bwana wewe. Acha kunikera bwana. Timu ya taifa mimi nasikia nikwambie bwana.
Kiukweli sasa Watanzania hakuna anayechukia timu yake ya taifa. Ila timu ya taifa watuchukia sisi Watanzania. Ni wewe kwanza.
Nachukia vipi?
Haitupi vile tunavyovitaka, tunavyovipenda kila siku sasa tunasikitika, tumewachoka.
Mmechoka nini?
Vipigo tu wewe hata mwenyewe ndani kwako kwa siku ya Mungu njaa tu amri, baba utamheshimia. Wewe kwenye njaa kuna amani alikwambia nani? Tumechoka bwana, badilikeni bwana timu ya taifa bwana. Wewe mataifa wenzetu hata hao wanaopigana vita huko wanashinda mechi. Sisi tupo kwenye amani huko ovyo kabisa. Sasa kuna haja gani ya kuwa na timu ya taifa?
Haja ipo.
Bora tungebaki timu ya taifa wanawake kila inafika mbali sometimes tunaiona bwana. Yaani ukilinganisha timu ya taifa wanawake mafanikio waliyopata na muda ulioanzishwa na timu ya taifa wanaume tangia uhuru hamna kitu. Hakuna kitu kaka. Tumeenda kujaribu mambo zeru zeru jana tumekungutwa. Wale tu wametukunguta kwao wana vita wala na Israeli huko wametupiga. Kenya vuguvugu lini hatuwawezi kwenye mpira, tusiongopeane hapa. Tukicheza na Warundi wana kwa mapigano wanatufunga. Tukicheza nyingine na Rwanda kwa mapigano wanatufunga. Tukicheza na Waganda kwa huko ndio vile vile wanatufunga. Sisi tucheze na nani? Ile chani yenyewe tuliwafunga wale mechi za kwanza kwanza, tazama timu zenyewe tulizozifunga kaka. Tulivyokutana na wanaume wanajua kuburuza mpira tumeburuza. Wachezaji wenyewe kwanza hawaonyeshi uzalendo.
Mchezaji
Hawaonyeshi uzalendo.
kivipi yani?
Mchezaji anapokuwa uwanjani kwanza ukae utambue kama mchezaji. Jukumu la kuita timu ya taifa ni heshima kubwa. Ni heshima kubwa kabisa.
Hiyo
Mpaka unakuja kuitwa timu ya taifa ni heshima kubwa mtangazaji.
sawa.
Kwa sababu leo ukiigiwa bendera ya taifa na ukaaminika ukaitwa timu ya taifa kupambania taifa lako hata kwenye swala la michezo, wewe ni mzalendo kwanza. Pale uwanjani pambana mpaka watu waone kabisa ndugu yetu yule anapambania kweli taifa. Sio unapoteza mpira unacheka, unacheka cheka nini? Wewe timu inafungwa kuna
Mchezo ni mpira nani, mpira ni mchezo wa furaha.
we. Una mambo matatu wewe bwana.
Unune umnunie nani?
Una mambo matatu. Kufungwa, kushinda na draw. Lakini sasa kufungwa kusizidi.
Kwani kufungwa kwani kumezidi?
Kaka, nakutolea mifano leo hai. Kwenye maisha kuna mambo mawili au matatu. Kuna kupata na kukosa. Kuna njaa na kushiba. Umesoma? Lakini njaa ikizidi sana, hata kama ulifungwa ndani utavunja ukuta utatoka nje, usije ukafa. Sisi tumezidi kaka, sisi tumekufa. Huko Afrika zetu wanatuburuza. Wale mazeruzeru na jana wametuburuza. Sasa tutafuteni tukachukue mechi sasa na Taliban.
Nani?
Sisi pale tukacheza mechi na Afghanistan. Wale wale wazee wa Taliban wale na misuli yao tucheza nao sisi na tukapata goli moja. Lakini sisi hamna. Tubadilike timu ya taifa. Wachezaji hawana uzalendo nena nafsi zao. Unaona kabisa uwanjani. Hao walipi? Inawezekana walipi bwana, au kuna baadhi ya vitu hawatimiziwi. Mbona wachezaji wetu hata mechi ya Kiafrika wanaonyesha uzalendo wa moyo? Kuna uzalendo wa moyo.
Wachezaji hawalipwi.
Sasa uzalendo wa moyo unatokea wapi? Ule vizuri, ushibe vizuri, upambanie vizuri taifa lako, usome vizuri, akili itulie. Sasa wewe kila kitu zero katika vitu hivyo hapo, utakuwa na uzalendo wa moyo kweli? Hapa lipo tatizo timu ya taifa. Kama tumekosa akademi au tumekosa wachezaji nchi mzima wa kulisachi, hebu nendeni kwa kuna watu huko wanacheza mpira mikoani jamani. Kuna watu mikoani wanacheza mpira lakini hawaonekani, kila siku ni hawa hawa tu. Beki mpaka sura yenyewe inafanana na timu ya taifa, wapo. Na hamna chochote, kila kukicha tunafungwa tu. Wewe timu inafungwa kama wewe kwa mwaka fulani, ndugu mtangazaji, sijui kama ulikuwa na umri wako. Timu ya taifa ilifungwaga goli 7 si na Morocco, si ilikuwa na Algeria ile. Mpaka yule kocha timu ya Algeria akaulizwa, vipi timu hii pinzani umeionaje? Akasema mimi nashangaa timu inafungwa mpaka goli 7, kiungo, beki, hata kadi ya njano huna. Ya njano ile huna, timu inafungwa wewe hata kadi ya njano huna.
Sasa kadi ya njano ya nini mtu sasa?
Uonekane kweli wewe ulikuwa kiungo.
Oh, kwa akate.
Wewe unamjua Kagoma? Mimi japokuwa Yanga, Kagoma unamjua? Kagoma.
Namjua.
Kagoma sometimes unaona anacheza kiuzalendo. Tuongee ukweli. Sio kama anacheza rafu za ovyo ovyo. Ndio kiungo mkabaji anatakiwa. Huwezi timu inafunga goli 3 4, nataka kadi ya njano una. Unafanya nini uwanjani? Toka. Taki viungo kama una sura ngumu, viungo kama wewe uwe na wewe ngumu, ndio kiungo pale katikati pale.
Ubaya ubwela utendeki.
Udugu mara bwana, wewe msitumika ulie makolo hao.
Kwa kuzingua.
Mimi timu ya taifa kiukweli mimi tangia za Maximo mpaka leo. Tutaendelea kusema na misemo yetu timu washabiki wa timu ya taifa ni hapa. Ha!
Oh! Hii kakosa hiyo. Ukisikia tunazombewa na wapinzani. Ndio timu ya taifa. Kiukweli tubadilike, mnamtia shoti mama, mnamfedhehesha. Yeye ipo kwenye kampeni huko ndani huko Waarabu wanashangilia wamefunga timu ya taifa. Tena bana tia hasira bana, achana naye bwana.
Tukiangalia kule kwamba wachezaji wetu labda kwenye swala la maslahi ni kama vile hawatimiziwi vizuri, lakini ukiangalia kule Pacome Zouzoua katoka kucheza ligi hapa Tanzania, kikaenda kule anaendelea kukiwasha kila siku. Ni kitu gani ambacho kinakwamba anakiwasha?
Kachunguze maslahi ya timu ya taifa ya Ivory Coast. Nenda kachunguze maslahi ya timu ya taifa ya Ivory Coast, wachezaji wao jinsi wanavyowajali, jinsi wanavyowaendo, watu wanawatoa mpaka Ulaya kaka. Mchezaji anatoka kule anapanda ndege anakuja huku ana relax mpaka anasema mimi naenda kuipigania taifa langu kweli. Hivi kweli hawa timu ya taifa Tanzania mnawaendo, mbona Pacome kana kucheza mpira mzuri kule? Anaendiwa nini na taifa lake na chama chake cha soka pale? Nyinyi huku mnawaendo vipi hawa? Mbona hawaonyeshi moyo? Mimi nilijua jana ni simu kujitangaza wachezaji wetu kuonyesha na sisi tupo East Africa huko. Zilikuwa tatu zile.
Unafikiri kweli Pacome alipokuwa hapa ilikuwa ni uongozi wa Yanga utakao kufanya mambo mapema sana ili mchezaji Pacome Zouzoua apewe uraia
Mimi I say, mimi Pacome kama ingesema nataka uraia hata mimi ningeandamana apewe.
aweze kusaidia timu ya taifa ya
Unajua usione taifa la Uingereza linaendelea kimpira blaza. Ukitizama wachezaji wa Uingereza 100% pale wanacheza ligi yote Uingereza, 90% wote ni raia wa nje.
Ndio.
Lakini kuwachukua Uingereza wenyewe kama wenyewe hamna kitu. Hamna kitu. Ndio maana historia anataka kuchukua makombe timu ya taifa ya Uingereza tofauti na mataifa mengine kwa sababu inaonekana. Au sio bwana? Hata sisi hilo linawezekana. Huu ni ushauri tu. Inawezekana tukafanya challenge gani na sisi kuinua soka letu ambalo kina sisi tukapata mfumo fulani huko mbele ikatusaidia vizazi vijavyo vikaja kupata furaha kuliko hivi. Sisi tushakubali kama hapo hakuna kitu. Haiwezekani baada ya timu kila siku inafungwa hiyo bwana.
Naamini katika timu yetu ya Taifa Stars hakuna mtu kama Pacome.
Yuko wapi? Huyu bwana mtangazaji utapata dhambi bwana wewe. Timu ya taifa Tanzania kwa useme kuna mchezaji kapa Pacome pale. Mtu ana basi buu nimemalizia mwisho. Yeye na kipa afumba macho. Buu anafumba macho na kipa hivi no striker huyo.
Nani?
Buu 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 mimi simalizii huko buu.
Mu nani?
Na buu.
Sijui.
Kwa kitabu yake yenyewe tu yeye na Diarra hivi anafumba macho. Alafu unamweka timu ya taifa. Unategemea nini?
Kibu.
Buu mimi si kibu bwana.
Kandaji.
Buu. Wewe bwana unataka kugombanisha buu. Ndio striker timu ya taifa pale mbele. Huku una mtoto, yani ukitazama hata afya zao, ukiona hata wachezaji wa jana na wale Waarabu, sijui wanakula nini wenzetu na sisi tunakula nini. Hata afya different kabisa yani.
Keki tofauti.
Off yani kabisa kabisa tumetofautiana. Yaani kila kitu yani. Kwani tumerogwa na nani sisi jamani, timu ya taifa hii tumechoka. Sasa tunahadisia nini wanetu sasa?
Kwani mmerogwa?
Mtoto anakuuliza baba vipi, unatangia mimi tangia nikiwa mdogo mwanangu ni vichapo timu ya taifa mpaka leo. Nitahadisia nini kwa wanangu hata wajukuu zangu timu ya taifa? Tangia kina Kibadeni basi watu walivyofurahi mpaka leo hakuna. Mambo gani? 70 na ngapi sijui kwa tulifika hatua ngapi huko. Jamani kwa kipindi huko mchana ndio tuloga mpaka leo. Hakuna hapa, kuna watu wanazingua. Tuongee ukweli, eh?
Kurogwa. Sio kurogwa.
Sio kulogwa, watu wanazingua.
Wachezaji kushukua miguu.
Hakuna habari za kulogwa hapa. Sisi wenyewe maisha yetu sio Tanzania. Hakuna. Kuna watu wanazingua wanashindwa kwa focus na maslahi ya wachezaji wa timu ya taifa, kuwaendo, kwenda nao vile inavyotakiwa, na ndio maana wanacheza viwango chini ya viwango kwa sababu inawezekana hata wakiumia wanaenda kutibiwa na vilabu vyao. Ndio maana huwezi kucheza wachezaji wa uzalendo bwana, inauma bwana.
Kumbe inawezekana
Inauma mwanangu, inauma timu ya taifa bwana, inauma bwana.
au inakuuma.
Mimi nimepata mtoto mpaka leo darasa la kwanza timu ya taifa ashangilia taki.
Kwa nini?
Inafungwa fungwa na mwanangu mimi hapendi timu ifungwe. Na ndio maana mwanangu mimi kwa Yanga kwa sababu gani? Akigeuka huku Pacome, huku Clement, huku unakuta muda asili. Wote utalia nini? Huku mtoto Diarra kakaa kula biskuti nyuma tu. Yaani ashughuliki chochote, utafanya nini? Mtoto mama apende timu ya babake, lakini timu ya taifa yake ambayo taifa lake anasomea, hivi vitu hakuna, hana haja kushangilia.
Sasa kwa kumalizia malizia sasa kwenye timu ya taifa labda uongozi ufanye kitu gani ili swala kufungwa fungwa kila siku liishi? Kwa kumalizia la mwisho.
Yaani kwa kumalizia cha kwanza kikubwa kwanza tuendelee kumwamini kocha wetu Morocco.
Sio wewe. Yaani moyo wako mimi nakuonea huruma sana ndugu yangu, nakuonea huruma. Nakuonea huruma ila una moyo sana wa kuivusha timu ya taifa, kuitoa pale ilipokuwepo hapa na kuipeleka kule. Unao moyo unaonekana wa dhati kabisa. Ila hao wachezaji wako hao unawachukua hao, kwani hakuna mshauri hapo nyuma? Hanaga shauri hao?
Wapo.
Mbona si kwenye ligi wachezaji unawaona?
Wanakiwasha.
Wanakiwasha tena, unajua kabisa huyu zaidi ya yule. Mbona huyu kaachwa? Ndio uswaiba huo tukosti. Yaani kuna wachezaji kwenye ligi ukiona kaka, kwenye vilabu hivi, nenda Mbeya City kule, unawakuta watoto wanakanyaga vibaya mno. Nenda Ken Gold japokuwa ipo mkoani kwa kitu, nenda nani wa Tabora, wachezaji wapo na wakuchomoa na wakufiti, lakini hawapati nafasi. Uswaiba ndio kataa uswaiba Morocco, wakikuletea uswaiba kataa. Nenda mwenyewe kachomoe mwenyewe, kana timu yako mwenyewe. Timu ipo Tanzania, wachezaji wapo. Wewe mwenyewe ulicheza mpira unajua. Kwa nini sisi wa mwisho kila siku? Tumechoka bwana. Kama mtaki na timu ya taifa mtashangilia wenyewe.
Bwana, huyu alikuwa ni kichefuchefu. Kama mtaki mtashangilia wenyewe, ndio neno lake la mwisho alilomalizia, kwa maana yamechoka kufungwa kila siku. Shukran sana.
Wala kela bwana.